To have a marathon.
Tutaenda kwa haraka sana
So in the book of Genesis chapter 3 verse 15,
kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15.
Genesis chapter 3 verse 15,
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15.
the Bible says, "And I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. He shall bruise your head, and you shall bruise her heel."
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na wake. Yeye atakuponda kichwa chako, nawe utamuuma kisigino.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Jehovah himself speaking to
Jehova mwenyewe ananena
man
akimwongelesha binadamu na shetani,
and Satan. Because serpent is the symbol of Satan.
kwa sababu nyoka ni ishara ya shetani.
And he said, I'm going to put enmity
Na anasema ninaenda kuweka uadui
between you and your seed, the seed of the woman and the seed of the serpent.
kati ya mbegu ya mwanamke na mbegu ya nyoka.
The Lord himself brought enmity.
Bwana mwenyewe alileta uadui.
In other words, God creating, imagine physically, the Lord has shown us that enmity.
Kwa maneno mengine, kiasilia Mungu ametuonyesha huo uadui.
What do I mean?
Ninamaanisha nini?
Every time it is night, and the night breaks into day,
Kila wakati kuna giza, na giza inaisha, alafu mchana unakuja,
then all the darkness disappears.
basi giza yote huondoka.
Tuko pamoja.
Je, tuko pamoja?
Every time it is very, very dark, let's say midnight,
Kila wakati, wakati kuna giza mingi, tuseme usiku wa manane,
and you bring a candle, just a candle.
na unawasha mshumaa.
I'm not talking about electricity, just a candle.
Siongei kuhusu stima, naongea kuhusu mshumaa.
Will there be darkness in that room?
Je, kutakuwa na giza kwa hiyo nyumba?
Hallelujah.
Haleluya.
So the Lord is saying in the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 17,
Kwa hivyo Bwana anasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17,
if any man be in Christ,
ikiwa binadamu yeyote atakuwa katika Kristo, wao ni kiumbe kipya, ya kale yameenda,
they are a new creation. The old is gone. Behold, the new has come.
tazama mapya yamekuja.
Everyone who is born again
Kila mmoja ambaye ameokoka lazima achukie giza,
must hate darkness, must hate anything to do with darkness, must love light, and you must be a source of light.
lazima achukie chochote ambacho kinahusiana na giza, lazima apende nuru, na lazima ukue chanzo cha nuru.
So from the beginning, God created this conflict.
Kwa hivyo kuanzia mwanzo Mungu aliweka huu mapishano, anaita uadui.
He's calling it enmity. Unajua, enmity means ile chuki mbaya, ile hatred.
Uadui ni ile chuki mbaya, ile kuchukia,
And you know that one is in us.
na unajua hiyo iko ndani yetu.
I cannot stand the sight of a snake.
Siwezi kustahimili kuona nyoka.
One day I was walking
Siku moja nilikuwa natembea
along a path.
kwa barabara fulani,
Huku kuna kichaka, huku kuna kichaka. So a snake was crossing.
so nyoka alikuwa anapita,
And I seen a snake cross before me.
na nikaona nyoka ikipita mbele yangu.
I was so afraid. I stood there, I was shaking.
Nilitetemeka, nilisimama nikatetemeka, maana niliogopa.
I was unable to walk.
Sikuweza kutembea.
So somebody came and found me there.
Mtu akakuja akanipata mahali pale na natetemeka.
And I'm shaking. He asked me, what is wrong with you?
Akaniuliza kuna shida gani?
I said, I've seen a snake cross.
Nikamwambia nimeona nyoka akipita hapa.
And then he asked me, and what are you doing here? See, the snake imeenda.
Akaniuliza na unafanya nini?
Na wewe si uende.
Si nyoka ameenda, si wewe na wewe uende.
You can imagine. So God created enmity between man and the snake and the seed of a snake.
Mungu aliumba uadui kati ya binadamu na nyoka na mbegu ya nyoka.
That hatred is so much that if there is a snake in your house, hata kama hujaiona,
Hiyo chuki ni kubwa sana, kiwango cha kwamba hata kukiwa na nyoka ndani ya nyumba yako, hata kama hujaiona,
you feel your body is, there's something not right.
unahisi kwa mwili wako ya kwamba kuna kitu haiko sawa.
That is how much you are supposed to hate sin.
Hivyo ndivyo tunavyostahili kuchukia dhambi,
Because sin is associated with darkness.
kwa sababu dhambi inahusishwa na giza,
And Satan is the cause of all sin.
na shetani ndiye anayesababisha dhambi yote.
He is the father of all evil.
Yeye ni baba wa uovu wote.
In the book of 2 Corinthians chapter 6 from verse 14 to 18.
Kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi 18.
Maybe you can read for us in Kiswahili so that we move faster.
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi 18. Biblia inasema, msifungiwe nira pamoja na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa, kwa maana pana uhusiano gani kati ya haki na uovu? Au kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Kuna mapatano gani kati ya Kristo na Beliari? Yeye aaminie na ana sehemu gani na yeye asiyeamini? Kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa kuwa sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyosema, nitakaa pamoja nao na kutembea katikati yao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni miongoni mwao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu chochote kilicho najisi, nami nitawakaribisha. Mimi nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wanangu na binti zangu, asema Bwana Mwenyezi.
Hallelujah. So the Lord himself is speaking to us today.
Hallelujah. Bwana mwenyewe ananena na sisi.
He's telling us to separate from darkness.
Anatuambia tujitenge na uovu.
And he says very clearly, darkness has nothing to do with light.
Na anasema vizuri ya kwamba giza haina uhusiano na nuru.
And he says, as long as we have not separated,
Anasema mradi hatujajitenga, sisi sio wake.
we are not his own. So it is not until we separate,
Ni mpaka tuwe tumejitenga.
that is when now we are called the children of God.
Hapo ndipo tutaitwa watoto wa Mungu.
So he's telling them, come out of the world.
Giza, tokeni kwa ulimwengu,
Then you'll be my children, and I will be your God.
ndipo mtafanyika watoto wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
As long as you're in the world, as long as there are things of the world that your heart just inatamani, eh?
Mradi uko katika ulimwengu,
Moyo wako.
mradi kuna vitu vya ulimwengu ambayo moyo wako inatamani.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are the type who you go and see women dressed in the modern mavazi, in the modern dressing,
Ikiwa wewe ni aina ya wale ambao unaona wanawake wamevaa mavazi ya kisasa na unaanza kuwatamani, unaanza kutamani kuvaa kama wao, basi haujajitenga.
and you start admiring, desiring to dress like that, then you have not separated. Hallelujah. If you are the type who you go out there and you see the way people, maybe they are having their own parties, and you start desiring those things, then you have not separated.
Haleluya. Ikiwa wewe ni yule ambaye unaenda kule nje, unaona vile watu wako na sherehe zao na unaanza kutamani vitu hivyo, basi wewe haujatengwa.
And the Lord is asking us today, separate, come out.
Na Bwana anatuambia tujitenge, tutoke miongoni mwao.
In the book of 1 John chapter 2,
Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2
15 and 16.
mstari wa 15 na 16. Biblia inasema, msiupende ulimwengu wala mambo yaliyo ulimwenguni. Kama mtu yeyote akiupenda ulimwengu, upendo wa Baba haumo ndani yake. Kwa maana kila kitu kilichomo ulimwenguni, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali hutokana na ulimwengu.
Hallelujah. So we see the contestation.
Unaona mabishano.
God trying to bring you close to himself.
Mungu anajaribu kukupeleka karibu na yeye.
And he's telling us not to lust after the things of the world.
Na anatuambia tusidhamani vitu vya dunia.
Not to imitate the world.
Tusinakili mtindo wa dunia.
The pride of the world.
Kiburi cha ulimwengu, kiburi cha tamaa ya mwili, tamaa ya macho.
The lust of the flesh. The lust of the eyes. All those things are of the world.
Vitu hivyo vyote ni vya ulimwengu na Bwana anavichukia.
And the Lord hates them. So he's telling us to separate from those things.
Kwa hivyo anatuambia tujitenge na vitu hivyo.
And every time the devil knows the things God hates.
Na kila wakati shetani anajua ni nini Mungu anachukia.
And you always keep on flashing. Did God say really you should not love this? Then God really hates you.
Na kila wakati anakuonyesha vitu hivyo, anakuambia, je, Mungu alisema kweli usifanye hivi?
Because he's asking, if really God loves you, look at all these houses.
Kwa hivyo Mungu anakuchukia. Anasema ikiwa kweli Mungu anakupenda, tazama nyumba hizi zote.
You are walking along NYALI. And the Lord is, and the devil is asking you, look, all this, the beauty of this world.
Unatembea njia nyingi. Na adui anakuambia, tazama urembo wa ulimwengu huu.
If God really loved you, why did he allow people who don't care about him to own those houses?
Ikiwa Mungu kweli anakupenda,
And na wewe una You don't even own a room?
ni Ni kwa nini aliruhusu watu wasiompenda yeye akuwe na hivyo nyumba na wewe hata hauna room moja?
So there is a contestation.
Kwa hivyo kuna mabishano.
Sometimes even your neighbors will come and they will challenge you.
Wakati mwingine majirani zako wanakuja na wanapishana na wewe,
Especially kama you have borrowed money from them.
aswa kama umeomba pesa kutoka kwao.
So if you are late in repaying that money,
Ikiwa umechelewa kulipa hiyo pesa, kutakuwa na changamoto hapo.
you see there will be a challenge there. They will ask her, you are the people who are born again.
Wanaanza kuuliza, nyinyi ni watu mumeokoka,
Why couldn't your God supply you for this? Why did you come to me?
mbona Mungu wako hakutualia hii?
Why didn't you see, there is a contestation.
Kuna mabishano.
The devil wants to remove you from the presence of God.
Adui anataka kukuondoa kwa uwepo wa Mungu,
And God really is striving to ensure that you dwell in his presence.
na Mungu anang'ang'ana aone ya kwamba umedumu uweponi mwake.
Hallelujah. In the presence of God, there is fullness of joy.
Haleluya! Uweponi mwa Mungu kuna utele wa furaha.
In the presence of God, there is life forevermore.
Uweponi mwa Mungu kuna maisha milele.
When God created the heavens and the earth, in the book of Genesis chapter 1 verse 31,
Wakati Mungu aliumba mbingu na dunia, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, Biblia inasema
the Bible says, then God saw everything that he had made, and indeed it was very good. So the evening and the morning were the sixth day.
Mungu akaona vyote alivyoumba, na tazama ilikuwa vizuri sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
God created everything and it was perfect.
Mungu aliumba kila kitu na ilikuwa kamilifu,
Until the devil came into the scene to bring this contestation.
hadi wakati adui ameingia kuleta mabishano haya.
So the way God created you, when God created you the way you are,
Jinsi ambavyo Mungu alikuumba, vile Mungu alikuumba,
he looked at you and he said, you are beautiful.
alikuangalia akasema unapendeza.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Psalms 139, the Bible says, I will praise you, O Lord, for I am wonderfully and fearfully made.
Kwenye kitabu cha Zaburi 136 anasema nitakusifu wewe Bwana, maana mimi nimeumbwa kwa upekee.
Anasema, wonderful are thy works, and this my soul knoweth.
Anasema mambo yako ni ya ajabu na nafsi yangu inajua hii.
So if really God created us wonderfully and fearfully,
Ikiwa kweli Mungu alituumba kwa njia ya ajabu na njia ya kuogofya,
then we need to appreciate ourselves for the way we look.
basi lazima tushukuru na tujipende jinsi tulivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
But what happens?
Lakini ni nini inatendeka?
Can we talk, church?
Tunaweza ongea kanisa.
It was really a big struggle between us and the mightiest prophets when they came on the land.
Ilikuwa ni mabishano mingi sana na mvutano mwingi kati yetu na manabii wa Bwana walipoingia katika nchi.
For them to show us that it is not good to even braid our hair.
Kwao kutuonyesha kwamba hata si nzuri kukaanga nywele yetu,
It is not good for us to do the things we do to our physical bodies,
ya kwamba si nzuri kufanya vitu ambavyo tunafanyia miili yetu,
because we are telling God that we don't appreciate the way He created us.
kwa sababu tunamwambia Mungu hatupendi vile ulituumba.
Hallelujah.
Haleluya.
But we really need to appreciate the fact that God created us that way and He said, you are wonderfully and fearfully made.
Lakini tunastahili kushukuru kauli ya kwamba Mungu alituumba na akasema tumeumbwa kwa njia ya ajabu na njia ya kuogofya.
And even like now,
Na kama hata sasa
I just hope the parents in this room will allow me to just advance this, what I mean. Hallelujah.
natumai wazazi ambao wako hapa
Yeah, we need to appreciate God for the way He created us.
tunastahili kushukuru Mungu jinsi ambavyo alituumba.
Let me just, Mama Clara, you allow me to use Clara? Thank you. Yeah. So you see, there is a conflict.
Kuna mabishano.
There is a confrontation between darkness and light.
Kuna mabishano kati ya giza na nuru.
So I'm using Clara because when she was born, she was born with challenges.
Namtumia Clara kwa sababu alipozaliwa alizaliwa na changamoto.
But God looked at her and He said, she is wonderfully and fearfully made. Why?
Lakini Mungu aliona akaona akasema ameumba kwa njia ya kupendeza na ajabu.
Because God was seeing a time when He's coming to heal her,
Kwa sababu Mungu alikuwa anaona wakati atakuja kuponya
and she's going to glorify the name of the Lord
na atatukuza jina la Bwana kupitia hali yake.
through her condition. God is going to challenge the kingdom of darkness.
Mungu ataanza kupatia changamoto ufalme wa giza
That everything I created,
ya kwamba kila kitu nilichokiumba Ni kamilifu, ni kamilifu mbele yangu, na tunatazamia mbele
It is perfect. It is perfect before me. And we know we are looking forward to the day when finally the Lord just strengthens those legs and she starts walking, and children like those, they become extraordinary, good in everything.
siku ambayo Bwana atainua na kutia nguvu hizo miguu na atakuwa wa ajabu sana.
The Lord coming to ashame the kingdom of darkness.
Bwana anakuja kuaibisha ufalme wa giza.
The Lord coming to say that I am above. I'm the one who created everything.
Bwana anakuja kusema mimi niko juu, niliumba kila kitu na viumbe vyote viko mikononi mwangu.
Creation is in my hands. Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
So the Lord is saying there is a contestation.
Kwa hivyo Bwana anasema kuna mabishano,
And we, the church, we need to know there is a contestation.
na sisi kama kanisa tunastahili kujua kuna mabishano.
If we don't go out in Nyali to bring them to the kingdom of God,
Tusipoenda kule nje Nyali kuwaleta kwa ufalme wa Mungu,
then another one will go and harvest them into the kingdom of darkness.
basi mwingine ataenda na kuwavuna kwa ajili ya ufalme wa giza.
And the struggle is in the souls of men.
Na mabishano iko katika mioyo ya binadamu.
The kingdom of darkness trying to harvest as many and take them to hell.
Ufalme wa giza inajaribu kuwateka wengi na kuwapeleka katika ufalme wa giza jehanamu.
And the kingdom of light, the kingdom of God,
Na ufalme wa Mungu, ufalme wa nuru inajaribu kushinda nafsi kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
trying to win souls into the kingdom of God. Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
The Bible says, them God created her for signs and wonders.
Biblia inasema wao waliumbwa kwa ajili ya ishara na miujiza.
Sema mimi ni wa ishara na miujiza. The biggest sign and wonder
Ishara kubwa na maajabu kubwa
is leading men and women into the kingdom of God.
ni kuwavuta, kuwashinda watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Because that means you are snatching them from the jaws of hell,
Kwa sababu inamaanisha unawanyakua kutoka kinywa cha jehanamu,
transforming them into the kingdom of God.
unawageuza na kuwabadilisha waingie katika ufalme wa Mungu.
And the enemy is trying to remove you from your calling.
Na adui anajaribu kukuondoa katika mwito wako.
It is up to you to realize
Ni kwako wewe ugundue ni mwito wangu kuenda kule nje
it is my calling to go out there to testify Jesus, to remove them from sin, to tell them that Jesus is coming.
kushuhudia Yesu, kuwatoa kwa dhambi, kuwaambia ya kwamba Yesu anakuja.
And there is a conflict every day.
Na kuna vita kila siku.
After those that you testified to last week, the devil never gets tired.
Hata wale ambao uliwashuhudia wiki iliyopita, adui hachoki, anarudi kwao.
He's gone back to them. He's telling them, oh, forget about that thing called salvation.
Anawaambia sahau hiyo kitu inaitwa wokovu.
Salvation is a boring life.
Wokovu ni maisha ambayo inaudhi.
Life is, I am the one, I'm the giver of life.
Mimi ndiye napeana uhai maisha, nitakupatia kwa urahisi.
I'll give it easily. Hallelujah. I'll take you to the beaches.
Haleluya.
I'll take you to the discos.
Nitakupeleka kwenye ufuo wa bahari, nitakupeleka kwa disco.
That is life.
Hiyo ndio maisha.
So we have to not only witness to them, but we have to keep on going back to follow them up.
Kwa hivyo hatustahili kuwahubiria tu, lakini tunastahili tuwe tunarudi kuwafuatilia.
We must understand there is a contestation.
Lazima tuelewe ya kwamba kuna mashindano.
Hallelujah.
Haleluya.
When there is a team,
Wakati kuna kikundi,
say for whatever, football or whatever, the team leader, he understands that that team cannot just do exercise for one day,
yule kiongozi wa hicho kikundi anajua kikundi chake hawezi fanya mazoezi kwa siku moja,
and that one day will be enough for the contest.
na hiyo mazoezi ya siku moja inatosha kwa mashindano.
He understands that the more time they spend in exercise, discipline,
Anajua kwamba wanapozidi kuongeza muda ya mazoezi
the bigger the chances of winning.
ndivyo watakuwa na nafasi kubwa ya kushinda.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Messiah is coming.
Mesia yuaja.
The more we draw closer to his coming,
Jinsi tunavyokaribia kukuja kwake
all the more reason that we need to prepare our garments.
ndivyo tuna sababu zaidi ya kuandaa nafsi zetu.
All the more reason why we need to be very close in his presence.
Ndipo sababu ambayo tunastahili kuwa karibu na uwepo wake zaidi, kwa sababu anapokaribia changamoto ni mingi.
So that, because as he draws near, the challenges are many. Our opponents, they are not sleeping.
Wapinzani wetu hawalali,
They are trying to pull us away from his presence.
wanajaribu kutufuta kutoka kwa uwepo wa Mungu, na lazima kila wakati tujue tuko katika vita.
And we have to be constantly at war. But when we remain in his presence, when we remain in the Lord, he will make sure that we win the battle.
Lakini tukibaki uweponi mwake, tunapobaki ndani ya Bwana, yeye atahakikisha kwamba tumeshinda vita.
Hallelujah.
Haleluya!
If you are born again, there is no opportunity for you to fall.
Ikiwa umeokoka, hakuna fursa kwako kuanguka,
Because the blood of Jesus is still flowing.
kwa sababu damu ya Yesu ingali inatiririka,
Because Jesus has already sent his Holy Spirit.
kwa sababu Yesu tayari amemtuma Roho wake Mtakatifu.
We fall because we have allowed ourselves to fall.
Tunaanguka kwa sababu tumejiruhusu kuanguka,
Because we have not been activating our spiritual man
kwa sababu hatujakuwa tunauisha mtu wetu wa kiroho katika maombi, katika kufunga, katika toba, tukifanya kazi ya Bwana.
through prayer, fasting, repentance, doing the work of the Lord. Mpaka kisu kinoewe ndio kitakuwa useful. Hallelujah. Ukiwa na kisu yenye haijanoewa, that's kisu haikusaidii. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
If anything, utajaribu kukata nayo itakutoa blisters. So you need to sharpen yourself because you are Jehovah's battle axe.
Kwa hivyo lazima ujitie makali, kwa sababu wewe ni shoka la vita ya Jehova.
In the book of Jeremiah chapter 50 from verse, I think 20, 21 there, he says, we are Jehovah's battle axes.
Anasema sisi ni shoka ya vita ya Jehova.
You have to sharpen yourself so that you can be useful before Jehovah.
Lazima ujitie makali ili ukuwe wa umuhimu kwa mbele ya Jehova.
Okay, in the book of 2 Timothy chapter 2 from verse 19 to 21.
Kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 21.
If you really want to be a vessel of honor,
Ikiwa unataka kuwa chombo cha heshima, lazima ujitenge.
you have to separate yourself. You have to separate from so many things.
Lazima ujitenge kutokana na mambo mengi.
You have to seek the presence of God.
Lazima utafute uwepo wa Bwana.
You have to seek to please Him.
Lazima utafute kumpendeza yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
The tree that is not giving forth fruit, it will be cut down
Mti ambao hauzai matunda itakatwa
and it will dry up and it will go to the fire.
na itakauka na itawekwa kwa moto.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is the true vine.
Yesu ndiye mzabibu wa kweli.
We have to be connected to the vine so that we can be fruitful.
Lazima tuwe tumeunganishwa kwa ule mti wa mzabibu ili tuzae matunda.
And that's why he's saying, without me you can do nothing.
Ndio maana nasema bila yeye hatuwezi fanya chochote.
He says in the book of, I think it's John chapter 2 from verse 51, 62, 62, without me you can do nothing.
Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 2 anasema bila mimi hauwezi kufanya chochote.
He says the words that I speak to you, they are spirit and they are life.
Anasema maneno ninayowapatia ni roho na ni uzima.
So we really need the Lord.
Kwa hivyo kwa hakika tunamhitaji Bwana.
We need the Lord more than ever before.
Tunamhitaji Bwana kuliko hapo awali.
And the more there is darkness on earth,
Na wakati kunazidi kukuwa na giza duniani,
the Lord releases more grace for us.
Bwana anaachilia neema zaidi kwa ajili yetu.
So don't say in Mombasa there is a lot of evil.
Kwa hivyo usiseme hapa Mombasa kuna uovu mwingi.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
The Lord saw Mombasa before the creation of time.
Bwana aliangalia Mombasa kabla kuumbwa kwa wakati.
He saw the evil in Mombasa.
Aliona maovu ambayo iko Mombasa
And he availed the grace sufficient for you to overcome every evil.
na akaachilia neema ambayo inatosha kwako kushinda uovu wote.
You cannot compare yourself with somebody who is up country.
Hauwezi kujilinganisha na mtu ambaye yuko bara,
Because you, the Lord has loaded you with so much grace
kwa sababu wewe Bwana amekupatia neema mingi,
that if you are truly born again,
ya kwamba ikiwa kwa kweli umeokoka,
after you walk in town and you see a naked woman,
unatembea mjini na unaona mtu ambaye yuko uchi, hautatamani kingono.
you will not lust after them. Your heart will cry for them.
Moyo wako utalia kwa ajili yao.
You will have the compassion of Jesus.
Utakuwa na huruma wa Yesu.
You say, Lord, if you don't save this one, two things will take place.
Unasema Bwana, usipomwokoa huyu, mambo mawili yatatendeka.
Either
Aidha
watapata ukimwi,
watapata ukimwi
ama they will just die from any other sexual sin, sexual immorality.
ama watakufa tu kutokana na dhambi za zinaa.
So you cry for them instead of lusting for them.
Kwa hivyo unalia kwa ajili yao badala ya kuwatamani kingono.
Hallelujah.
Haleluya.
When the devil brings temptation for you to sin, sometimes the devil has really calculated the move for you.
Wakati adui analeta changamoto kwako, kila wakati huwa amekupangia.
When you really need the money,
Wakati unahitaji pesa kweli,
the devil will make sure you have gone to the shop, you have given 500 shillings.
adui atahakikisha umeenda kwa duka, umepeana 500,
Instead of the shopkeeper, you are supposed to get 250 as your change.
unastahili kupewa 250 kama baba, lakini badala ya 250 yule mtu wa duka anafanya hesabu kimakosa, anakupatia 700.
But instead of that 250, the shopkeeper ana miscalculate. Anakupatia 750. Are you going to say this is my birthday gift from the Lord?
Je, utasema hii ni zawadi yangu ya kuzaliwa kutoka kwa Bwana?
The Lord is saying you are not faithful to me.
Bwana anasema wewe si mwaminifu kwangu.
The most Righteous thing to do is to tell that shopkeeper, no, I cannot keep this money.
Kitu cha haki cha kufanya ni kumwambia huyo mtu wa duka, hapana, siwezi weka hii pesa.
This is your money.
Hii ni pesa yako,
My money is 250.
pesa yangu ni 250.
And that way they will see your salvation.
Na njia hiyo wataona wokovu wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Matthew 5:16. Let your light so shine before men that they will see your good works and glorify your Father who is in heaven.
Mathayo 5:16, wacha nuru yenu iangaze mbele ya binadamu, waone matendo yenu mema na wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Understand, every time you are under a test,
Elewa, kila wakati ukiwa katika mtihani
there is a conflict between the kingdom of darkness and the kingdom of light.
kuna mvutano kati ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru.
Remember, when the devil wanted to test Job,
Kumbuka wakati adui alitaka kumjaribu Ayubu,
he went to God himself.
alienda kwa Mungu mwenyewe.
Remember, the Bible says he is the accuser of the brethren.
Kumbuka Biblia inasema yeye ni mshtaki wa wapendwa.
He accuses us before our Father day and night.
Anatushtaki mbele ya Baba yetu kila siku.
So he went to God and he said, do you think Job really loves you?
Akaenda kwa Mungu akasema, je, unadhani Ayubu kweli anakupenda?
Give me an opportunity and I will test him and you will see that he will curse you.
Nipatie fursa na nitamjaribu na utaona atakulaani.
The Lord said, go and do it, but make sure you don't touch his soul.
Mungu akamwambia nenda ufanye, lakini hakikisha usiguze nafsi yake.
And we know what happened.
Na tunajua nini kilitendeka.
Hallelujah. So every day you must know.
Kila wakati lazima ujue,
It is like two people in a ring.
ni kama watu wawili wako ndani ya mahali pa vita.
There are those people who are cheering you.
Kuna wale watu wanakushangilia na kuna upande mwingine pia.
And there is the other side also. So the Bible says in the book of Hebrews chapter 12 verse 1, we are surrounded by a cloud of witnesses.
Biblia inasema kwa tumezingirwa na wingu la ushahidi.
So every time you find yourself in a conflict,
Kila wakati unapojipata katika hali ya mabishano,
are you going to make the team that is cheering you?
je, utafanya kikundi ambacho wanakushangilia?
Wanasema, please just go. Don't do that.
Wanasema tafadhali usifanye hiyo, usikate tamaa.
Don't give in. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
They wanakushawishi every day. Stop that relationship.
Wanakushawishi kila siku, uachane na hiyo uhusiano, haimtukuzi Mungu.
It does not glorify God. And the Holy Spirit is there.
Na Roho Mtakatifu yuko kila wakati.
Every time you meet with this girl, there is so much conviction.
Unapokutana na huyu msichana, kuna ushawishi mwingi, hauna amani.
You don't have peace. But the next time you find yourself going back there, and your team, they are really so sad.
Lakini siku nyingine utapata umerudi pale,
They're saying, please don't do that.
kikundi chako wanasema hapana, usifanye hivyo.
Even as we pass through that road, but we overcame.
Hata sisi tunapitia hiyo njia, lakini tulishinda kwa sababu Bwana aliyekuwa ndani yetu alikuwa kubwa mwenye nguvu kuliko yeye aliye katika ulimwengu, na huyo Mungu bado yuko ndani yako.
Because the Lord who was in us was greater and mightier than him who is in the world. And that God is still in you. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So many people watching you at your place of work.
Watu wengi wanakutazama katika mahali pako pa kazi.
Are you going to compromise?
Je, utaenda kukubaliana na dhambi?
Girls, are you going to have two wardrobes?
Wasichana, je, utakuwa na wardrobe mbili?
The one that you wear miniskirts in the course of the week.
Ile ambayo unavaa minisketi katikati ya wiki, alafu ikifika Jumamosi, Jumapili
Then come Sunday, Saturday, Sunday, you have another gown that you wear because you know you are coming to the altar.
uko na vazi nyingine, kwa sababu unajua unakuja kwa madhabahu.
God is everywhere.
Mungu yuko kila mahali.
God is watching you all the time.
Mungu anakuangalia kila wakati.
There is a contestation.
Kuna mabishano,
And every time you give in to evil, you give the kingdom of darkness the reason to celebrate.
na kila wakati unapokubaliana na uovu unapatia ufalme wa giza sababu ya kusherekea.
In the book of Galatians chapter 4, from verse 4 to 7, verse 4 to 7, maybe you can read for us in Kiswahili.
Kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 4, Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 hadi 7. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 kuanzia mstari wa 4 hadi 7. Biblia inasema, lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye alizaliwa na mwanamke, akazaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe wale waliokuwa chini ya.
Is that Galatians chapter 4? From verse Galatians 4, verse, okay, yeah.
Yes.
4 to 7, yeah? Yeah.
Wagalatia sura ya 4 kuanzia mstari wa 4 hadi 7.
Yeah, go on ahead.
Lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye alizaliwa na mwanamke, akazaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe wale waliokuwa chini ya sheria, ili tupate kupokea zile haki kamili Za kufanywa watoto wa Mungu, kwa sababu ninyi ni watoto wa Mungu. Mungu amemtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, anayelia Aba, Baba. Kwa hiyo wewe si mtu tena, bali ni mtoto, kwa kuwa wewe ni mtoto, Mungu amekufanya wewe pia kuwa mrithi kwa kupitia Kristo.
Hallelujah.
Haleluya!
We are no longer slaves.
Sisi si watumwa tena,
We are not slaves to sin.
sisi watumwa kwa dhambi.
God sent his Son to come and die for us.
Mungu alimtuma mwanawe akuje na akufe kwa ajili yetu,
And he has now, he has graduated us
na sasa ametufukisha kuitwa watoto wa Mungu,
to be called the sons of God. So that now we can cry, Abba, our Father.
ili tuweze kulia sasa Aba, baba yetu.
God has become our Father.
Mungu amefanyika baba yetu,
And it is not everyone who will call God their Father.
na si kila mmoja ataita Mungu baba yao.
It is only those who have entered into the new covenant, the covenant of the blood of Jesus.
Ni wale tu ambao wameingia katika agano mpya, agano ya damu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
There is a conflict, a contestation.
Kuna mabishano, kuna mashindano.
Those who are in Christ,
Wale walio katika Kristo
they have been set free from sin.
wamewekwa huru kutoka kwa dhambi.
Hallelujah.
Haleluya!
If you want to know whether you are a child of God or not,
Ukitaka kujua kama wewe ni mtoto wa Mungu ama hapana,
see how you react to sin when you are alone, far from everybody else.
tazama vile unachukulia dhambi wakati uko peke yako, wakati hakuna mtu mwingine karibu na wewe.
Do you get the urge to indulge in sin?
Je, unapata hiyo tamanio ya kufanya dhambi?
Do you have the fear of the Lord?
Je, uko na kumcha Bwana?
You tell yourself, no, I cannot do this.
Unajiambia hapana, siwezi fanya hii, siwezi fanya hii mbele ya baba yangu, hii si sawa.
I cannot do this before my Father. This is not right. In the book of Psalms 116, hallelujah, 119, verse 165.
Kwenye kitabu cha Zaburi 119,
Psalms 165.
kitabu cha Zaburi 119 kuanzia mstari wa 165, Biblia inasema wanaopenda sheria yako wana amani tele, wala hakuna kitu kinachoweza kuwakwaza.
Hallelujah.
Haleluya!
Those who do the law of the Lord, they experience the peace of God.
Wale wanaopenda sheria ya Bwana wako na amani tele.
It is the peace of God that gives us victory.
Ni amani ya Bwana inayotupatia ushindi.
Hallelujah.
Haleluya!
When we walk in the law of the Lord,
Tunapotembea katika sheria ya Bwana,
in the book of Psalms chapter 1,
kwenye kitabu cha Zaburi sura ya kwanza
it says, blessed are those who walk in the ways of the Lord.
amesema wamebarikiwa wale wanaotembea katika njia za Bwana.
And here the psalmist is saying, those who walk in your law, they experience your peace.
Na Zaburi anasema wale wanaotembea katika sheria yako wako na amani tele.
The peace of God surpasses all human understanding.
Amani ya Bwana ipitayo fahamu za binadamu.
It is the peace of God that keeps us strong,
Ni amani ya Bwana ambayo inatuweka tuwe na nguvu,
even when we are passing through temptations, even when we are passing through storms of life.
hata tunapopitia majaribu, hata tunapopitia dhoruba za maisha.
You know, I love God because when He allows storms to come your way, and by the way, there are two types of storms.
Nampenda Mungu kwa sababu anaporuhusu dhoruba sikuje njia yako, na ujue kuna aina mbili ya dhoruba.
There are storms that come because you have been disobedient to God.
Kuna dhoruba ambazo zinakuja kwa sababu umekuwa mwasi mbele za Bwana, na anajaribu kuturejesha tuende kwake, kwa sababu kwa wale anaowapenda anawarekebisha kwa haki.
And He's trying to bring us back to Himself. Because for those He loves, He chastises them. So He afflicts us because we have come out of the way of holiness, that highway of holiness.
Anatupiga kwa sababu tumetoka kwa hiyo njia ya haki, na kwa sababu anatupenda sana, hataki kutupoteza, kwa hivyo anatuchapa.
And because He loves us so much, He doesn't want to lose us. So anatu chastise. Hallelujah.
Haleluya!
And there is another form of storms.
Na kuna aina nyingine ya dhoruba.
The Lord loves you so much, and He wants to refine your salvation.
Bwana anakupenda sana na anataka kusafisha wokovu wako.
He wants you to be different from every Tom, Dick, and Harry.
Anataka ukuwe tofauti na watu wengine.
So He passes through a storm, storms in life.
Kwa hivyo anakupitisha kwa dhoruba, dhoruba za maisha.
But the difference is, when it is the Lord Himself passing you through those storms,
Lakini utofauti ni ikiwa ni Bwana mwenyewe anakupitia kwa hiyo dhoruba,
He gives you so much peace.
anakupatia amani tele.
You do things that people look and they are like, wow.
Unafanya vitu ambavyo watu wanaona na wanashangaa.
This person is passing through storms.
Huyu mtu anapitia changamoto, dhoruba kubwa sana,
Dhoruba kuu sana. But they are ever smiling.
lakini kila wakati wanatabasamu, wanakuja na wanakuhimiza.
They come and they encourage you. Hallelujah.
Haleluya!
They are not shaken.
Hawatingiki,
They don't complain.
hawanung'uniki, wamejaa na shukrani.
They are full of thanksgiving. Oh, they are like, praise the Lord. We really thank the Lord.
Wanasema Bwana asifiwe.
The Lord is so mighty.
Kwa hakika tunamshukuru Bwana, Mungu ni mkuu.
I will still give this example of this child I saw at Nakuru after the Nini. We were just going for the pastor's conference.
Bado nitapeana ushuhuda wa mtoto nilimwona Nakuru.
This young boy, up to today, I just see him where he was seated.
Huyu kijana mdogo hadi leo bado namuona, alikuwa mfulana kiwete.
He was a crippled boy. People have received mighty, mighty healings.
Watu wamepata uponyaji kuu
And in the fields, people are just celebrating. You know how it is in the repentance meetings.
na watu wanasherehekea tu. Unajua jinsi ilivyo katika mikutano ya toba.
But this kid, this boy, he was not healed.
Lakini huyu mfulana hakuwa ameponywa, alikuwa kiwete
He was crippled. And they're just waiting for the pastor's conference with the mother.
na alikuwa anangojea tu kongamano la wachungaji na mama yake, na walikuwa kwa nyasi.
And they were lying there on the grass. And this young boy is really worshiping the Lord.
Na huyu kijana alikuwa anamwabudu Bwana, anasema, Mungu, wewe ni mkuu, wewe ni wa ajabu, nitakuabudu maisha yangu yote.
He's saying, oh God, you are so mighty. You are amazing. I will worship you the rest of my life. You have done mighty things.
Umetenda mambo makuu, umeinua viwete.
You have raised cripples. I looked at him and I stood there crying. I said, this is a very young boy.
Nikasema huyu ni kijana mvulana mdogo, hamuulizi Mungu kwa nini haujaniponya.
He's not asking God, why didn't you heal me? He was just worshiping. He was just saying, oh Lord, I just love you.
Alikuwa anamwabudu tu, anasema tu, Bwana nakupenda tu, nitaishi kwa ajili yako milele.
I will live for you forever. Lord, I've seen you raise cripples.
Bwana, nimekuona ukiinua viwete, wewe ni mkuu kiasi gani?
How mighty you are. Can you imagine? It really touched my heart.
Hakika aliguza moyo wangu.
I said, Lord, this is the best classroom for me.
Nikasema, Bwana, hii ni darasa nzuri sana kwangu.
We have been through a mighty, mighty move of God, but this one you have spoken to me.
Tumepitia mtembeleo mkuu sana wa Bwana, lakini kwa hii umenena na mimi.
How many will, by the time they are leaving that field, they are really cursing God.
Ni wangapi ambapo kwa wakati wanatoka kwa uwanja wanamlani Mungu, anasema, Mungu, tazama hao watu wote ambao umewainua.
They are saying, you God, look at all these cripples you have raised. Why didn't you raise my child?
Ni kwa nini hukuinua mtoto wangu?
Why am I still like this?
Ni kwa nini bado niko hivi?
And some of them will even curse God.
Baadhi yao watamlaani Mungu.
But this young boy, he was telling God, oh, you are amazing.
Lakini huyo mvulana mdogo alikuwa anamwambia Mungu, wewe ni wa ajabu, ulinipatia uhai leo, nafurahi uhai wa bure, nitakuabudu baba yangu, wewe ni wa ajabu, wewe ni mkuu.
Look, you gave me life today. Now I am enjoying life, free life. I will worship you, my Father. You are amazing. You are mighty. I stood there like a fool,
Nilisimama pale kama mjinga nikilia,
crying, because the words that were coming from this boy, they were so powerful.
kwa sababu maneno ambayo ilikuwa inatoka kwa mvulana ilikuwa ya nguvu sana.
So there is a contestation every day.
Kwa hivyo kuna mabishano kila siku.
When you wake up in the morning, the kingdom of darkness is waiting for you to pull you down,
Unapoamka asubuhi, ufalme wa giza unakungoja kuangusha chini, uangushe wokovu wako chini.
to pull down your salvation. But for those whom they have already conquered,
Lakini kwa wale ambao tayari wameshinda,
they have no space for you. They have no time with you.
hawana nafasi na wewe, tayari wewe ni wao.
You already belong to them. So you can have it easy.
Kwa hivyo unaweza kuwa na urahisi, unaweza kuwa na uhuru, lakini
You can have it easy. But for those who are really seeking the Lord in spirit and in the truth,
kwa wale ambao wanamtafuta Bwana kwa roho na kwa kweli,
remember there is a contestation.
kumbuka kuna mabishano kila asubuhi unapoamka.
Every morning you wake up, just remind yourself, today as I go out there, I am going into a contest.
Kumbuka tu, leo ninapotoka kule nje naingia katika mabishano, mashindano, na ninataka mwisho wa siku, nataka niangalie nyuma na niseme Bwana nakushukuru ya kwamba nilikufanya ushinde, ya kwamba nilifanya watu waabudu damu ya Yesu,
And I want at the end of the day, I want to look back and say, Lord, I thank you that I made you win. I made people worship the blood of Jesus. I made people say that Jesus is mighty.
ya kwamba nilifanya watu waseme Mungu ni Yesu ako na nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
There's some people who come to church on Sunday.
Kuna watu wanakuja kanisa Jumapili, unadhani wanaabudu,
You think they are worshiping, but they are lamenting over the evils they did over the week.
lakini wanalia juu ya maovu walifanya katikati ya wiki.
We cannot be having that kind of worship by this time.
Hatuwezi kukuwa na ibada kama hiyo kwa wakati huu.
You must Overcome sin.
Lazima ushinde dhambi.
You must tell Jesus, I want to worship you in spirit and in the truth.
Lazima umwambie Yesu, nataka nikuabudu kwa roho na kwa kweli, ya kwamba unapokuja kwa madhabahu unapiga magoti pale na machozi ya kushukuru, unamwambia Yesu, nakushukuru sana, isingelikuwa wewe Yesu, jinsi maadui zangu walipoinuka kinyume changu wiki hii.
So that as you come to the altar, you kneel down there and the tears of appreciation. You're telling Jesus, I love you so much. If it were not for you, Lord Jesus, the way my enemies rose up against me this week. But you know, the Bible says in the book of Isaiah, when the enemy comes like a flood, the Lord raises up a standard against him.
Biblia inasema wakati maadui anakuja kama gharika, Bwana anainua viwango juu yako.
So there is no space for falling, blessed people.
Kwa hivyo hakuna nafasi ya kuanguka watu wapendwa.
We have to be strong in the Lord and in the power of his might.
Lazima tuwe wenye nguvu katika Bwana na katika nguvu ya ukuu wake.
So the Lord came all the way
Kwa hivyo Bwana alikuja hiyo njia yote
so that we may not be slaves to sin,
ili tusikuwe watumwa wa dhambi,
so that we can be overcomers.
ili tuwe washindi.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
In the book of Jeremiah chapter 26, from verse 4 to 6, you can read for us in Kiswahili.
Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 26,
Jeremiah 26, from verse 4 to 6.
kitabu cha Yeremia sura ya 26 kuanzia mstari wa 4 hadi 6, Biblia inasema, waambie, hili ndilo asemalo Bwana, ikiwa hamtanisikiliza na kuifuata sheria yangu ambayo nimeiweka mbele yenu, nanyi ikiwa hamtayasikiliza maneno ya watumishi wangu manabii ambao nimewatuma kwenu tena na tena, ijapokuwa hamkuwasikiliza, ndipo nitaifanya nyumba hii kama Shilo na mji huu kuwa kitu cha kulaaniwa na mataifa yote ya dunia.
Hallelujah.
Haleluya.
Just imagine, the Lord, the Bible is just speaking to this generation.
Biblia inanena tu na kisasi hiki.
I have been speaking to you day in, day out.
Nimekuwa nikinena na nyinyi kila siku,
Every time I hear the two prophets on the radio,
kila wakati ninaposikia manabii wawili kwenye redio,
my challenge and my fear is,
changamoto yangu na hofu yangu ni,
am I really up to the challenge?
je, nimefikia ile kiwango?
Am I responsible enough for the love, for the care that we are receiving?
Je, mimi naweza ya kutosha kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya upendo na ile ulinzi ambayo tunapata?
We'll be held responsible for everything, every word that we heard.
Tutawajibika kwa kila kitu ambayo, kila neno ambalo tulisikia.
Don't brag that your salvation is greater than the people in the churches, because you will be judged depending on the amount of truth you received.
Usijifanye kuwa ya kwamba wokovu wako ni kuu kuliko watu wako kule makanisani, kwa sababu utahukumiwa kulingana na kiwango cha ukweli ulichopokea.
God is just.
Mungu ni wa haki.
He will never judge anybody on account of things they don't know.
Mungu hata hukumu.
That is why it says in the book of Acts, chapter 17, from verse 30 to 31. In the days of ignorance, I forgive. But now I'm calling every one of them, of you, to repent.
Anasema kwenye kitabu cha Matendo 17:30 na 31 kwamba katika siku zile alijifanya kana kwamba haoni, lakini sasa anaamuru kila mmoja arudi kwa toba.
And remember, God is very powerful.
Nakumbuka Mungu ni wa nguvu kuu.
He says, he told Elijah, I have 7,000 who has not bowed to the prophets of Baal.
Anasema, alimwambia Eliya, niko na 7,000 ambao hawajainamia yule nabii Baali.
There are some people, they have never met the mightiest prophets.
Kuna watu ambao hawajakutana na manabii wa Bwana,
Maybe because they come from very remote areas. But God is faithful.
huenda kwa sababu wanatoka kilini, lakini Mungu ni mwaminifu.
He sends His Holy Spirit to teach them everything.
Anatuma Roho wake Mtakatifu kuwafundisha kila kitu, na wanabaki waaminifu kwa hiyo.
And they remain faithful to that. So God will judge them on account of what He enabled them to hear.
Kwa hivyo Mungu atawahukumu kulingana na kile alichowawezesha kusikiliza.
Could it be that we got so used to the word that the word has no effect on us anymore?
Je, unaweza kuwa tulizoea neno mpaka neno haina tena kutubadilisha tena?
And because of this contestation,
Na kwa sababu ya mabishano haya,
we are slowly and slowly and slowly falling back into the other side.
pole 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 na kwa pole pole tunaanza kuangukia upande ule mwingine.
It is good to listen when people rebuke you.
Ni vizuri usikilize wakati watu wanakukemea,
Because for you, when you are falling, you don't know.
kwa sababu kwako unapoanguka haujui,
But people see you better.
lakini watu wanakuona bora.
But sometimes we really reject your rebukes.
Wakati mwingine tunakataa hiyo kukemewa.
Rebukes are the ways of life.
Kukemewa ndio njia ya uzima.
If only we'll be humbled enough
Ikiwa tutanyenyekea ya kutosha
to listen to what the Holy Spirit is speaking to us about.
kusikiliza kile ambacho Roho Mtakatifu anatuambia
On a Sunday like this, as the word comes, it is also rebuking me.
kwa Jumapili kama hii, neno inapokuja hata mimi inanikemea, kwa sababu neno la Bwana ni upanga ambao uko makali upande kuwili, inakata sehemu zote mbili.
Bwana asifiwe sana. Because the word of God is a two-edged sword. It cuts both sides. If it is good to listen to what the Holy Spirit is telling the church.
Ni vizuri kusikiliza kile ambacho Roho Mtakatifu analiambia kanisa.
These are days when even children are speaking to us.
Hizi ndizo siku ambazo hata watoto wadogo wanatunenea.
When even sinners
Wakati hata watu waovu watakukemea, Bwana atawatumia kukukemea.
will rebuke you. The Lord will use them to rebuke you. Hallelujah.
Haleluya.
When Naaman
Wakati
was a leader, a very mighty leader, a king.
Naaman alikuwa kiongozi mkuu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
But he had leprosy.
Lakini alikuwa na ukoma.
And imagine the Lord sends a what? A maid from Israel
Nakumbuka Bwana alimtuma yaya kutoka Israeli amletee ukombozi.
to bring him deliverance. And the Lord saw the problem of Naaman,
Na Bwana aliangalia shida ya Naaman
that actually he had another sickness that was above the leprosy.
ya kwamba alikuwa na ugonjwa mwingine ambayo ilikuwa juu ya ukoma,
And that was pride.
na hiyo ilikuwa ni kiburi.
Let me tell you, pride will take so many of us to hell.
Wacha niwaambie, kiburi itawapeleka wengi wetu jehanamu.
Pride is the worst enemy of salvation.
Kiburi ni adui mbaya sana wa wokovu.
And when Naaman goes to the prophet of Israel, the man of God saw the problem of Naaman beyond the leprosy.
Na wakati Naaman anaenda kwa nabii wa Israeli, mtumishi wa Mungu aliona shida ya Naaman zaidi ya ukoma.
So you know Naaman, I mean, what's his name?
Kwa hivyo
The king. Naaman. We were just talking about Naaman. Hallelujah. So he expected in his position, he expected the prophet of the Lord will just say, oh, this is the king of Samaria, just come, Syria, come, give him all the good things, then you just take time, tell everybody else move, come, this is the king of Samaria, and amuombe.
alitarajia katika nafasi yake, alitarajia aseme tu huyu ni mfalme wa njoo, hata vitu vyote, achukue muda.
But it was not so.
Lakini haikuwa hivyo.
Hallelujah. He sent somebody, he said, go tell him,
Alimtuma mtu akamwambia nenda kamwambie aende mto wa Jordan aingie pale mara 7.
go to Jordan, zama pale mara saba. And the prophet of the Lord never bothered. He continued with his business.
Na nabii wa Bwana hakujali, akaendelea na shughuli yake.
And you can imagine, when this guy got the message, he was so furious.
Na huyu mtu aliposikia akakasirika sana.
What manner of a prophet is this?
Huyu ni nabii wa aina gani?
He cannot even give me a listening.
Hata hawezi kunisikiliza.
And the servants who were around him, they said,
Na watumishi waliokuwa karibu akamwambia, Bwana, gani iko rahisi?
our master, which one is more greater? If he was to ask you for silver and gold, wouldn't you have done it?
Ikiwa angekuuliza fedha na dhahabu, si ungekuwa umefanya?
Why don't you just obey? Go deep yourself.
Mbona usitii tu na uende ukachiingize kwa maji?
Praise the name of the Lord.
Bwana
When he dipped himself 7 times, the seventh time, all the leprosy was gone.
alipojizamisha mara 7, kwa mara ya 7 ukoma wote ulikuwa umeenda.
And he said, no, I must bless the Lord for this.
Na akasema lazima nibariki Bwana kwa sababu ya hii.
All the pride now is gone.
Kiburi yote sasa imeenda.
Hallelujah.
Haleluya.
We must understand that there is a contestation.
Lazima tuelewe ya kwamba kuna mabishano.
The kingdom of God, darkness, inatuletea that pride so that we don't see the power of God.
Ufalme wa giza inatuletea kiburi ili tusione nguvu za Mungu.
And as long as we walk in pride, the Lord will never move in our lives.
Na mradi tunatembea katika kiburi, kamwe Bwana hatatembea katika maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya!
The Lord will never ever move in our midst.
Bwana kamwe hatatembea katikati yetu.
We must be humble enough.
Lazima tunyenyekee ya kutosha.
Tukuje kwa madhabahu ya Bwana tuseme mimi nina ukoma. This is what is eating me up.
Hii ndio kile kinachonikula.
I need healing.
Nahitaji uponyaji.
Hallelujah.
Haleluya!
Come to the altar of the Lord.
Njoo katika madhabahu ya Bwana useme mimi niko na ukimwi, nahitaji uponyaji.
Sema mimi nina ukimwi. I need healing. Pasipo hivyo, the healing will not come. Why?
Bila hiyo uponyaji hautakuja.
Have you seen people, they have been healed, but the Lord strikes them again so that they go for gate one.
Umeona watu wameponywa, lakini Bwana anawagonga tena ili warudi kwa lango la kwanza.
Gate one is so powerful.
Lango la kwanza ni kuu sana.
Gate one is the glory of God.
Lango la kwanza ina utukufu wa Mungu,
And we start from there.
na tunaanza pale
Every time we go through gate one, and once we are passed through gate one, then the Lord releases his healing.
kila wakati tunapopitia lango la kwanza. Na wakati umepitia lango la kwanza, Bwana anaachilia uponyaji wake.
Hallelujah, church. So there is a contestation.
Haleluya kanisa. Kwa hivyo kuna mabishano.
The enemy is still wanting us to share in the glory of God.
Adui bado anataka tushiriki katika,
And the Lord said, my glory I will never share with another.
na Bwana anasema utukufu wangu siwezi kushiriki na yeyote.
There has to be a contestation.
Lazima kuwe na mabishano, lakini kati ya binadamu na Mungu tunajua ni nani anastahili kuinama.
But between man and God, we know who of the two must bow. Hallelujah.
Haleluya.
So we said in the book of 2 Corinthians chapter 6, 14 to 18, God is calling for a separation.
Kwa hivyo kwenye kitabu cha Korinto ya pili 6 kuanzia mstari wa 4 hadi 6 anasema Mungu anaitisha kujitenga.
Kujitenga. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
So in the book of Revelation chapter 14 is a very amazing chapter.
Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 ni fungu ambayo ni kuu sana.
I think we can read this during our time, spare time, but in the book of Revelation chapter 14 from verse 1 to 5,
Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 5,
the Bible is talking about the people of God,
Biblia inanena juu ya watu wa Mungu,
those who have separated themselves for God.
watu ambao wamejitenga kwa ajili ya Mungu.
When God speaks, they listen.
Wakati Mungu ananena wanasikiliza.
It is not just listening, but they obey.
Si eti wanasikiliza tu, lakini pia wanatii.
And they obey and they repent without asking questions.
Na wanatii na kutubu bila kuuliza maswali.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Ezekiel chapter 33 verse 11,
Kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 33 mstari wa 11,
the Lord says that he is not pleased by the death of our sinner.
Mungu anasema hafurahii kifo cha mtu mwovu.
And the Lord is asking, why should you die?
Na Mungu anauliza ni kwa nini ukufe?
Why would you die?
Ni kwa nini ukufe?
It's just a matter of repenting.
Ni toba tu.
Just bring your repentance before the Lord, and it shall be well with you.
Leta tu toba yako mbele za Bwana na itakuwa sawa.
In the book of Revelation chapter 14 verse 13.
Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14:13.
Remember 33, God is lamenting.
Kumbuka 33, Bwana analia, anaomboleza.
He is not pleased with the death of a sinner.
Afurahii kifo cha mtu muovu.
But in the book of Revelation chapter 14 verse 13,
Lakini kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13,
the Bible says, blessed are those who die in the Lord,
Biblia inasema wamebarikiwa wale ambao wanakufa katika Bwana,
for they shall receive their rest forever.
maana watapata mapumziko yao milele.
They will get their rest from their labor.
Watapata mapumziko kutoka kwa kazi yao nzito.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Matthew chapter 7 from verse 13 to 14,
Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 na 14,
now there we see a direct contestation.
pale tunaona mabishano ya moja kwa moja.
Because the Bible says, blessed are those who walk on the narrow road.
Biblia inasema wamebarikiwa wale ambao wanatembea katika njia nyembamba.
Please read for us Matthew 7, 13 and 14.
Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 na 14, Biblia inasema, ingieni kupitia mlango mwembamba, kwa maana lango ni pana na njia ni pana ielekeayo upotofuni, nao wengi waingiao kwa kupitia lango hilo. Lakini mlango ni mwembamba na njia ni finyu ielekeayo kwenye uzima, nao ni wachache tu waionao.
Hallelujah.
Haleluya!
So the way is very narrow.
Njia ni finyu sana,
In fact, it's getting narrower every day.
Inazidi kukua mwembamba kila siku.
You cannot afford to hold your child and get through that narrow road.
Hauwezi kushika mtoto wako na kuingia kwenye huo mlango finyu.
Then it is not even obvious.
Kwa hivyo sio dhahiri, sio kawaida.
It's only the Holy Spirit who can show you where that road is.
Ni Roho Mtakatifu anaweza kukuonyesha hiyo njia iko wapi.
That is the highway of holiness.
Hiyo ndio njia kuu ya utakatifu.
And the kingdom of darkness is fighting day in, day out to remove you from that highway of holiness.
Na ufalme wa giza inapigana kila kukuondoa kwa hiyo njia kuu ya utakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
A contestation.
Mabishano.
But there is that wide road.
Lakini kuna hii njia pana, anakutoa tu anakurusha.
Anakutoa tu anakurusha huko. There is everyone.
Pale kuna kila mmoja wanaongea vile wanataka, wanafanya vitu vile wanavyotaka.
They speak the way they want. They do things the way they want. But the saddest thing, some of us are still desiring
Lakini jambo la kuhuzunisha, wengi wetu bado wanatamani
some of those things they used to do there.
baadhi ya vitu hivyo walikuwa wanafanya kule.
There is a contestation.
Kuna mabishano.
The enemy is following you wherever you go.
Adui anakufuata popote unapoenda.
He wants you to stop the mission that you're doing for the Lord.
Anataka uache kazi ambayo unamfanyia Bwana.
He wants to discourage you so that you don't serve the Lord.
Anataka kukufunja moyo ili usimtumikie Bwana.
The best way to overcome the temptations from the kingdom of darkness
Njia bora ya kushinda majaribio kutoka kwa ufalme wa giza
is to get deep into the work of the Lord.
ni kuingia vilindi katika kazi ya Bwana.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
If you get involved in the work of the Lord, kesho Monday tunaenda witnessing.
Ukijihusisha katika kazi ya Bwana. Kesho Jumatatu tunaenda kwa uinjilisti.
Unaenda, you are taking their numbers.
Unaenda unachukua nambari zao za simu.
Ukitoka pale uko na mzigo. You just want to call them, check how they are.
Ukitoka pale uko na mzigo. Unataka tu kuwapigia simu ujue vile wanavyoendelea.
Some of them, you heard their story.
Wengine wao ulisikia hadithi yao.
Their story will not give you peace.
Hadithi yao haitakupatia amani.
They will have given you a prayer item.
Wamekupatia hitaji la kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
You have a burden.
Uko na mzigo.
You can wake up in the night because you saw a very pathetic cripple.
Unaweza amka usiku kwa sababu uliona kiwete ambaye anahitaji kweli.
You heard the story of Gate 1.
Ulisikia hadithi ya lango la kwanza, kweli imekuuma kabisa.
It has really eaten you up. In the night you wake up and you cry to the Lord.
Usiku unaamka unamlilia Bwana, unasema e Bwana, tafadhali guza huyu, badilisha maisha yao, wapatie maisha mapya.
You are like, oh Lord, please touch this one. Change their lives. Give them a new lease of life. The next day is Tuesday.
Siku inayofuata ni Jumanne, kuna uinjilisti mwingine, unaenda kupata zaidi na zaidi.
There is another witnessing. You go and get more and more. Will you ever get time to be idle?
Je, utapata nafasi ya kukua bila kazi?
And that is what brings the joy of salvation.
Na hiyo ndio inaleta furaha ya wokovu.
The Lord will be very faithful.
Bwana atakuwa mwaminifu.
You will go back and they will tell you, oh, we are so glad.
Utarudi na watakwambia,
From the time you prayed with us, things have really changed.
tunafurahi tangu wakati uliomba nasi, mambo kwa kweli yamebadilika.
You know, that encourages you, eh?
Na hiyo inakuhimiza na unataka kwenda kufanya zaidi na zaidi.
And you want to go and do more and more. When you see what the Lord is doing, it will bring joy in your life.
Unapoona kile ambacho Bwana anafanya, italeta furaha katika maisha yako.
You will desire to go and set more free.
Utatamani kwenda kuwaweka wengine uhuru.
But tell me, you don't do nothing.
Lakini niambie, haufanyi chochote, unakuja tu unasikia neno, hiyo neno itakuwa inakukula.
You just come. You hear the word. That word will be eating you up. You just be getting constipated.
Utakuwa una
And I tell you, the feeling of constipation is not a nice feeling.
na niliwaambia tu kufimbwa kwa tumbo si kitu ya kufurahia.
Hallelujah, church.
Haleluya.
We have been called
Tumeitwa kufanya kazi,
to work, to go out there, snatch them from the jaws of hell.
kwenda kule nje na kuwanyakua kutoka kwa kinywa cha jehanamu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
One day I'm in my office
Siku moja niko kwa ofisi yangu
and the Lord tells me, get out, I have something for you to do.
na Bwana ananiambia toka nje, niko na kazi ambayo unastahili kufanya.
Kitu kama saa 5 hivi.
Karibu saa 5.
Where am I going? Natoka tu, I don't know where I'm going.
Naenda wapi? Sijui naenda wapi.
I'm just going.
Naenda tu.
The Lord, I'm asking the Lord, where are you taking me?
Namuuliza Bwana, Bwana unanipeleka wapi?
I'm just going.
Naenda tu.
But nikifika pahali, I see a watchman at the gate.
Lakini nifikie pahali ninaona mlinzi kwenye lango.
And I say, how are you?
Nikamwambia habari yako.
He said, si mzuri sana.
Akasema si mzuri sana.
So I go to talk to him.
Mimi nikaenda kuzungumza na yeye.
I said, and akanambia, you know, I always see you. You always look so happy because we would pass through that road kwenda office.
Akasema kila wakati nakuona wewe unaonekana uko na furaha kila wakati.
You look so happy.
Unaonekana uko na furaha.
Then I said, listen, money is not everything.
Nikamwambia sikiliza, pesa sio kila kitu.
Hallelujah.
Most of the time you see me, I don't even have a penny.
Kila wakati unaponiona hata sina ndururu, lakini nitakwambia siri ya furaha.
But I will tell you the secret of my joy. Then I started ministering to him. I started ministering to him.
Nikaanza kumhubiria, nikaanza kumhubiria.
I asked him, are you ready to receive Jesus? He said, yes.
Nikamwambia, je, uko tayari kupokea Yesu? Akasema ndio.
So I led him to the Lord. Wait, hey.
Nikamwongoza kwa Bwana.
I led him to the Lord.
Nikamwongoza kwa Bwana.
Then he said, I feel so much peace.
Akasema ninahisi amani tele.
Let me tell you, today I had planned to kill myself, to commit suicide.
Wacha nikwambie, leo nilikuwa nimepanga kujiua.
Today I was planning at 5 niende nijirushe ferry.
Anasema nilikuwa najipanga saa 5 niende nijirushe feri saa 11.
Kwa sababu mimi nafanya kazi hapa, nilimaliza form 4, nikapata a good C plus. But this is the job I got.
Lakini hii ni kazi nilipata.
The salary I'm getting is not even enough.
Mshahara ninayopata hata haitoshi.
I cannot even, it is not even enough to buy for food inaishia tu.
Hata haitoshi kununua chakula.
So I'm like, life is not worth.
Kwa hivyo nimeona maisha haistahili.
Hallelujah.
Haleluya.
I was going to throw myself at the ferry today at 5.
Nilikuwa naenda kujiangusha pale feri saa 11, nilikuwa nimejiandaa
I had set myself until you have come.
mpaka umekuja.
Are we together, church?
Je, tuko pamoja kanisa?
God has called us to serve him.
Mungu ametuita tumtumikie.
God has called us to bring life into people who have no hope for tomorrow.
Mungu ametuita tulete uzima kwa watu ambao hawana tumaini la kesho.
Who knows?
Ni nani ajuae?
Maybe tomorrow there's somebody God assigned you
Huenda kesho kuna mtu ambaye Mungu amekuandalia uende ubadilishe maisha yao
to transform their lives so that they don't have to commit suicide.
ili wasijitie kitanzi.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
So, you are not just born again to say, I'm in repentance and holiness.
Kwa hivyo haujaokoka tu ndio useme niko kwa toba na utakatifu.
Please, let's come out of there. That is the talk of a kindergarten kid.
Wacha tutoke pale. Hiyo ni mazungumzo ya mtoto wa chekechea.
Mtoto wa nursery. Hallelujah.
Haleluya.
Tutoke from nursery, graduate into class 1, class 2, class 3.
Tutoke kwa nasari na tuhitimu, tuende darasa la kwanza, la pili, la tatu.
And some of us, we are falling from our first love.
Na baadhi yetu tumeanguka kutoka upendo wetu wa kwanza.
We really used to serve the Lord so much.
Tulikuwa tunamtumikia Bwana sana.
We used to talk all the time about the Lord, serving the Lord.
Tulikuwa tunaongea kila wakati kuhusu kumtumikia Bwana, lakini furaha haiko tena.
But that joy is no longer there. You no longer talk about what the Lord is doing.
Kama hauongei kuhusu kile ambacho Bwana anatenda,
And the Lord is asking you to go back to your first love.
na Bwana anakuita urudi kwa upendo wako wa kwanza.
So many people depended on you.
Watu wengi walikutegemea.
Are you making many people get crushed when they look at you?
Je, unafanya watu wengi wafunjike moyo wanapokuona?
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
We are surrounded by witnesses.
Tumezingirwa na ushuhuda.
There are so many people every time.
Kuna washahidi wengi ambao wengi kila wakati
I see people, I don't even know that they know me. Now I am even afraid how I walk on the road.
naona watu,
Bwana asifiwe sana. Because I'm like, oh, Bishop, how are you?
hata naogopa vile natembea barabarani kwa sababu askofu, habari yako, hata siwajui.
I don't know them. You can imagine I would crush so many.
Unafikiria ningewafunja wengi.
Let us go back to the first love.
Wacha turudi kwa upendo wa kwanza.
It is not enough to say we are born again.
Haitoshi kusema tumeokoka.
Let us have those testimonies.
Wacha tupate hizo shuhuda, kile ambacho Bwana anatenda, na Bwana anatenda mambo mapya kila siku.
What the Lord is doing, and the Lord is doing new things every day, every minute. Hallelujah.
Haleluya.
Muradi, the devil is alive. There will always be problems with humanity.
Mradi ibilisi yu hai, kila wakati kutakuwa na shida na binadamu.
The devil cometh not but to kill, to steal, and to destroy.
Adui anakuja kuua, kuiba na kuangamiza, lakini Yesu anafunuliwa ili kuharibu kazi za ibilisi.
But Jesus was manifested to destroy the work of the enemy. Ni kazi yako pale amewasha moto na wewe uende kufanya nini? Kuzima hiyo moto. Hallelujah.
Haleluya.
Or you were expecting God to, on a daily basis, he is bringing rains to put off those fires.
Ama ulitarajia Mungu kila wakati analeta mvua kuzima hiyo moto?
No. You are the fire brigade Jehovah has on earth.
Wewe ndio mtu wa kuzima moto ambaye Jehova anayo hapa ulimwenguni.
Hallelujah.
Haleluya.
We must, what do you have to present to the Lord? The Lord is coming.
Uko na nini ya kuwazilisha kwa Bwana? Bwana anakuja.
The Lord is coming.
Bwana anakuja.
And don't say I have nothing. You have nothing as long as you are not doing anything for the Lord. You don't have anything. The Lord will not give you anything to do nothing.
Bwana hatakupatia chochote ili ukae bure bila kufanya chochote.
I said some of us, we are really serving the Lord.
Nisema wengine tunamtumikia Bwana kwa kweli,
But even the talent you had, if you are not faithful in it, the Lord will come and remove it.
lakini hata talanta uliokuwa nayo usipokuwa mwaminifu kwayo, Bwana atakuja kuiondoa
Give it to somebody else who is more faithful.
na kupatia mtu mwingine ambaye ni mwaminifu,
Because that talent is meant to establish the kingdom of God.
kwa sababu hiyo talanta inapaswa kuimarisha ufalme wa Mungu.
So we really need to come to our senses.
Kwa hivyo lazima turudi kwa fahamu zetu.
The prodigal son, I really love the prodigal son.
Mwana mpotevu, kwa hakika nampenda mwana mpotevu, kwa sababu alipogundua
Because when he realized, what is wrong with me?
kuna shida gani na mimi,
Kule nyumbani kuna kila kitu, everything is there.
kila kitu iko.
Surely, hata ningeenda kama mfanyikazi, najua nitakula, nitakunywa, nitapata pahali ya kulala. Heri nirudi pale, hata kama ni kulala kwa store. Lakini najua nitapata chakula ya maana. Hallelujah.
Haleluya.
Nitakuwa treated like a human being. What am I doing here?
Nitachukuliwa kama binadamu. Mimi nafanya nini hapa?
Nashiriki na nguruwe. I'm eating with pigs.
Nashiriki na nguruwe, hakuna mtu anayenijali.
Nobody cares about me. Let me just put myself together.
Wacha nijiweke tu kwa pamoja, wacha ninyenyekee.
Let me humble. In other words, you say, let me just humble.
Kwa maneno mengine nasema wacha ninyenyekee.
Some of us, we know we have already erred from the Lord, but our pride has stopped us from coming before the Lord and repenting, telling the Lord, yes, Lord, I've been fighting with you, but nobody fights with you and wins.
Baadhi yetu tunajua tu tayari tumekosea kwa Bwana, lakini kiburi chetu imetuzuia kutokuja mbele za Bwana na kutubu, ukimwambia Bwana, ndiye Bwana, nimekuwa nikipigana na wewe, lakini hakuna mtu anayepigana na wewe na akashinda.
I will always be the loser.
Kila wakati nitakuwa nashindwa.
Today I'm coming back home.
Siku ya leo narudi nyumbani, tafadhali
Please treat me worse than your workers, but just allow me to be in your presence.
unihesabu hata vibaya kuliko wafanyi wao wakati, lakini uniruhusu tu niwe uweponi mwako.
Psalms 119, 165, we just read it.
Zaburi 119 mstari wa 120.
Those who abide by the law of the Lord,
Wale wanaodumu katika sheria ya Bwana,
the Lord establishes peace in them.
Bwana anaimarisha amani ndani mwao.
So in the book of 2 Timothy chapter 4, from verse 2 to 4, 2 Timothy
Kwenye kitabu cha Timotheo wa pili,
chapter 2 to 4, you can read for us in Kiswahili.
kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili, kitabu cha Timotheo sura ya pili mstari wa
2 Timothy chapter 2, verse 4.
4.
Sorry, chapter 4, verse 2 to 4. Sorry.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 4.
Chapter 4, verse 2 to 4.
Biblia inasema, hubiri neno, kuwa tayari wakati ufaao na wakati usiofaa, karibia, kemea na utie moyo kwa uvumilivu wote na kwa mafundisho mazuri. Maana wakati utakuja watu watakapokataa kuyakubali mafundisho yenye uzima, badala yake ili kutimiza tamaa zao wenyewe, watajikusanyia idadi kubwa ya walimu wapate kuwaambia yale ambayo masikio yao yanayowasha yanatamani kuyasikia.
Hallelujah.
Haleluya!
They will gather for themselves preachers who will tell them the things they want to hear.
Watajikusanyia walimu ambao watawaambia yale ambayo masikio yao wanataka kusikia.
Our time has come.
Wakati umekuja.
Honor, when we started repentance,
Tulipoanza toba,
we used to love rebukes.
tulikuwa tunapenda kukemewa.
Hallelujah.
Haleluya!
We really loved rebukes.
Kweli tulipenda kukemewa.
Bwana asifiwe sana. What is the Lord saying?
Bwana anasema nini?
When you are rebuked, we are like, hey, that is love.
Unapokemewa unasema hiyo ni upendo.
That is, the Lord has really loved you.
Bwana kwa hakika amekupenda.
But nowadays, people don't want to be rebuked.
Lakini siku hizi watu hawataki kukemewa.
You rebuke and somebody is like, Bishop ananihubirianga siku hizi.
Unamkemea mtu anasema, askofu huwa ananihubiria siku hizi.
Gosh, do I have time to know how you live? But the Lord knows you, every step you take.
Je, Bwana anakujua kila hatua unayochukua.
My life is so packed with assignments.
Maisha yangu imejaa majukumu, sina nafasi hata yangu mwenyewe.
I have no time even for myself. Every day I sleep after 1.
Kila siku nalala baada ya saa moja.
I have to be awake by what time? You cannot imagine. Where would I get time even to know how you walk, to know whom you fellowship with?
Nitapata wapi muda kujua jinsi ambavyo unatembea, nijue unashiriki na nani?
I don't have that time.
Sina muda huo.
The Bible says they will hate the word of truth.
Biblia inasema watachukia neno la kweli.
They don't want to be rebuked.
Hawataki kukemewa.
They will get for themselves preachers who will tell them what they want to hear.
Watajitafutia walimu ambao watawaambia kile ambacho wanataka kusikia.
I don't want you to hear what you want to hear.
Sitaki usikie kile ambacho unataka kusikia.
Hate me for telling you the truth.
Nichukie kwa kukuambia ukweli.
And the truth is, unless you repent,
Na ukweli ni usipotubu
you find yourself in hell.
utajipata jehanamu.
Hell was not created for human beings.
Jehanamu haikuumbwa kwa ajili ya binadamu.
In the book of Matthew chapter 25 verse 41, the Bible says, and he will tell those on his left, "Depart from me, you workers of iniquity,
Kwenye kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa 40 akasema ataambia wale walio katika mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu enyi watu watenda maovu, kwa moto wa milele
into everlasting fire, prepared for the devil and his angels."
ulioandaliwa kwa ajili ya adui na malaika wake.
You were not created for that purpose.
Haukuumbwa kwa kusudi hilo.
You were created to inherit eternity.
Uliumbwa ili urithi umilele.
Church, we must adopt repentance.
Kanisa lazima tukumbatie toba.
Repentance is the only way we remain in the presence of our Father.
Toba ndiyo njia pekee ambayo tunabaki mbele ya Baba yetu.
That is where now we will experience the peace of Christ.
Hapo ndipo tutashuhudia ile amani ya Kristo, amani ipitayo fahamu za binadamu.
The peace that surpasses all human understanding. And then affliction, they are the ways of life for those who love the Lord.
Alafu mateso ni njia za Bwana kwa wale ambao wanampenda Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Look at Job. He passed through so many fires.
Tazama Ayubu alipitia mioto mingi sana,
But he just blessed the Lord in every manner.
lakini alimbariki Bwana kwa kila jambo.
I think it's in Job 13:16 where the Bible says, even though you crush me, yet will I trust you.
Anasema hata ingawa unaniponda bado nitakutumainia.
You can imagine the way you have so much faith in the Lord
Unaweza fikiria jinsi ulivyo na imani kubwa sana kwa Bwana,
that even when he's crushing you,
ya kwamba hata anapokuponda ponda
you are just like, Lord, I'm in your hands. Do with me as I wait.
bado unasema tu, Bwana niko mikononi mwako.
Just do with me. Hata kama ni aje, najua whatever you are doing is good for me. Do you have that kind of faith in the Lord?
Je, uko na imani kama hiyo kwa Bwana?
If you have that kind of faith, then when you are passing through fires, you will never complain.
Ikiwa uko na imani kiwango hicho, basi wakati unapitia kwa mioto kamwe hautalalamika.
You will bless the Lord that he has remembered you and has loved you.
Utambariki Bwana ya kwamba amekukumbuka na amekupenda.
Job blessed the Lord. He said, I can never curse him.
Mbariki Bwana.
He does what is righteous because he's a righteous God.
Akasema sitamlani yeye kwa sababu yeye ni Mungu wa haki.
If we don't repent, the Lord will allow us to continue in our devices.
Tusipotubu, Bwana atatuachilia tuendelee katika maovu yetu. Katika maovu yetu atatuachilia turudi tuingilie katika maovu yetu. Haleluya. Ili kuingilia maovu, kurudi kwa maovu yetu, ili atakuwa na sababu ya kutosha kutuhukumu. Je, mnaweza nisikiliza hapo nyuma?
Hallelujah. Yeah, kwa hivyo Bwana anasema ya kwamba usipotubu atakufanya na akuwekee roho ya kuendelea kufanya hiyo dhambi ili aweze kweli kukuhukumu kisawasawa. God will allow you
Mungu atakuachilia
to get into that sin
uingie ndani ya hiyo dhambi
so that you will have a good reason to judge you and cast you into hell.
ili akuwe na sababu nzuri ya kukuhukumu na kukutupa jehanamu.
In the book of Romans chapter 1 from verse 21 going upwards,
Kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 21 na kuendelea,
the Bible says, even though they knew God as God,
akasema ingawa walimjua Mungu kama Mungu,
but they never worshipped him as God.
lakini hawakumwabudu kama Mungu,
But they started worshiping creation.
lakini walianza kuabudu uumbaji
And they turned the natural into unnatural.
na wakafanya Mambo ya asili kuwa yasiyo asili.
Men going for men, women going for women.
Wanaume wanafuata wanaume na wanawake wanaenda na wanawake.
And the Lord gave them up to their evil desires.
Na Bwana akawaajilia kwa matamanio yao maovu.
So if we continue in our sinning,
Kwa hivyo tukiendelea katika kutenda dhambi kwetu,
the Lord will allow us to sink into our evil.
Bwana atatuajilia tuzame ndani ya maovu yetu.
You are in sexual immorality, but the passions of the lusts,
Ulikuwa katika dhambi ya usherati, lakini zile tamaa zako za kingono
it will get so worse.
itakuwa mbaya sana.
Until now you're a man, you are thirsting after other men.
Sasa kama mwanaume unaanza kutamani wanaume wengine, wanawake wanatamani wanawake.
Women after women. Isn't that a very shocking scenario?
Sio ni tukio la kushangaza sana.
We cannot be having homosexuals in the holy altars of the Lord.
Hatuwezi kuwa na washoga katika madhabahu takatifu ya Bwana.
That is a sin that is so detestable before the Lord.
Hiyo ni dhambi ambayo ni chukizo sana mbele za Bwana,
And the only remedy is repentance.
na tiba yake tu ni toba.
We keep on repenting before the Lord. We tell the Lord to forgive us.
Tunazidi kuendelea kutubu mbele za Bwana, tumwambie Bwana atusamehe, atubadilie, abadilishe maisha yetu, utusaidie Bwana.
Transform our lives. Help us, O Lord. And the Lord is faithful enough.
Na Bwana ni mwaminifu wa kutosha,
He will forgive us from every unrighteousness.
atatusamehe kutoka kwa kila aina ya uovu.
The book of 2 Timothy chapter 3, from verse 1 to 5.
Kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5.
Read for us in Kiswahili, please.
Amina. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Lakini ya kupasa ufahamu jambo hili, kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kumkufuru Mungu, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio watakatifu, wasio na upendo, wasiopenda kupatanishwa, wasingiziaji, wasiozuia tamaa zao, wakatili, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, waliojaa majivuno, wapendao anasa zaidi kuliko kumpenda Mungu, wakiwa na mfano wa utauwa kwa nje, lakini wakisikana nguvu za Mungu, Jiepushe na watu kama watu wa namna hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
From such you do what? Separate yourself. You see, the Lord is talking about separation.
Jiepushe na watu wa namna hiyo.
We have come to a time where people say they are born again.
Bwana ananena juu ya kujitenga. Tumefika wakati ambapo watu wanasema wameokoka,
But with their actions, you wonder, this person is saying they are born again.
lakini kwa matendo yao unashangaa, je, huyu mtu anasema ameokoka?
They are dressed in a manner like
Wamevaa kwa hali ambayo
you are just like, hey,
unashinda tu, he.
do they know what they are talking about being born again, really?
Je, wanajua wanamaanisha nini wanaposema wameokoka?
A form of godliness, but denying the power therein.
Mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake.
We were witnessing with the overseer on, that was on Thursday. Was it Thursday? Yeah. And I was talking to this mama. I was just talking to her that this is a time, yes, you are born again, but you really need to be separated from the world.
Nilikuwa naongea na huyu mama, namwambia huu ni wakati ambapo umeokoka.
And she was telling me, yes, I know. Me, I really love your dressing, the way you dress. I tell people, hey, me, I like the way mnavaa utakatifu.
Akasema napenda vile mnafaa.
Hey, at least you know. So she was telling me, like the other day, me, I like dressing holy.
Akasema unajua siku nyingine mimi napenda kuvaa kitakatifu.
Okay, sawa. She was telling me, after like the other day, there is a pastor who came and he said, it is okay, you can wear miniskirt.
Akasema hata kuna siku nyingine kuna mchungaji alikuja na akasema ni sawa hata ukivaa minisketi.
And then I asked her, and then how did you react to that?
Nikamuuliza na je ukajibu aje?
She said, no. I stood up, I said, no.
Akasema nilisimama nikasema hapana, hauwezi kusema tuvae minisketi kwa sababu mimi nilikuwa navaa hivyo kabla nikuje kanisani.
You cannot say we wear miniskirt. Because me, I used to wear like that before I came to church. And if you can tell us now to start wearing like that, then where is the difference?
Na ikiwa utaniambia nivae hivyo basi kuna tofauti gani?
So I told her,
Nikamwambia
the Lord is very faithful.
Bwana ni mwaminifu sana.
The Lord is asking you to separate.
Bwana anakuuliza ujitenge.
Because this is outright what? This is outright Immorality.
Kwa sababu huu ni usherati ulio dhahiri.
There is no way you follow a pastor who is leading you to sexual immorality, and that is the person you expect to pray for you,
Hakuna vile utafuata mchungaji ambaye anakuongoza kwa dhambi ya usherati, na huyo ni mtu unatarajia kuombee,
the person you expect to encourage you, the person you expect to remove you from sin.
mtu unatarajia kuhimize, mtu ambaye unatarajia akusaidie kutoka kwa dhambi.
So then I get to my next scripture
Nikafika ni kwa andiko langu ambayo inafuata
in the book of 2 Thessalonians chapter 2.
kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili
Chapter 2,
sura ya pili.
from verse 10. 2 Thessalonians chapter 2. Just read for us from verse 10 going up. I will tell you where to stop. 2 Thessalonians.
Kitabu cha Tesalonike wa pili kuanzia sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza ama wa 10.
Actually, start from 9.
Okay, kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa 9. Biblia inasema kuja kwa yule mwasi kutaonekana kana kwamba ni kutenda kazi kwake kwa shetani, ambaye hutumia nguvu zote, ishara, maajabu na uongo, na kila aina ya uovu kwa wale wanaoangamia, kwa sababu walikataa kuipenda kweli wapate kuokolewa. Kwa sababu hii Mungu ameruhusu watawaliwe na nguvu ya udanganyifu ili waendelee kuamini uongo, na wahukumiwe wote ambao hawakuiamini ile kweli, bali wamefurahia uovu.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you really love that life, you know, sometimes like the youths,
Kama vijana,
some youths say, I've been waiting upon the Lord to get my partner is becoming like the Lord does not see what I'm going through.
baadhi ya vijana wanasema nimekuwa nikimgoja Bwana.
So me, I'm ready to get anyone.
Kwa hivyo anasema niko tayari kumpata yeyote.
And there is somebody that believe this is their wife.
Na kuna mtu ameamini huyo ni mke wao.
So they, even when they go to pray, they are telling the Lord, it must be this one.
Hata wanapoenda kuomba anamwambia Bwana anastahili akuwe ni huyo.
Do you know sometimes the Lord sends people a deceiving spirit
Unajua wakati mwingine Bwana anatuma roho ya udanganyifu kwa mtu ili upate kuamini uongo, kwa sababu ameangalia moyo wako
so that you believe that lie because he has checked your heart and he has seen this one. Even if you cancel them, they will never listen.
na ameona huyu hata ukimpatia ushauri hawezi kusikiliza.
So they will tell you, actually the Lord showed me, the Lord actually showed me that this is my partner.
Utasema hakika Bwana alinionyesha hakika ya kwamba huyu ni mpenzi wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
The Lord will allow you to get into that delusion, that lying,
Bwana atakuruhusu uingie katika udanganyifu
so that now you get judged properly.
ili upate kuhukumiwa kisawasawa.
Hallelujah.
Haleluya.
What is the Lord saying?
Bwana anasema nini?
The Lord is saying that He has given us the way out of destruction.
Bwana ametupatia njia ya kuepukana na uangamizi,
And that way is repentance.
na hiyo njia ni toba.
Unless the Lord provides His protection around us,
Na Bwana asipotupatia ulinzi wake,
we can never be saved.
hatuwezi kuwa kwa usalama.
I want to finish by reading in the book of John chapter 3 from verse 15, the verse that we all know very well.
Nataka kumalizia kwa kusoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 15, andiko ambazo zote tunaijua vizuri.
For God so loved the world, He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life.
Kwa kuwa Mungu aliupenda ulimwengu, akapeana mwana wake wa pekee, ya kwamba yeyote atakayemwamini asipotee, lakini awe na uzima wa milele.
But now, that there comes my message from there.
Lakini sasa kutoka hapo ujumbe wangu unakuja.
After 16, the Bible says,
Baada ya 16 Biblia inasema
17, for God did not send His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He who believes in Him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son. Listen to this.
And this is the condemnation, that light has come into the world, but men loved darkness more than light, because their deeds were evil. For everyone who practices evil hates the light and does not come to the light, lest his deeds should be exposed. But he who does the truth comes to the light, that his deeds may be clearly seen, that they have been done in God. Maybe you start reading from verse 18.
Kuanzia mstari wa 18. Yeyote amwaminie hahukumiwi, lakini asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Hii ndiyo hukumu, kwamba nuru imekuja ulimwenguni, nao watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao ni maovu. Kwa kuwa kila atendaye maovu huchukia nuru, wala haji kwenye nuru, ili matendo yake maovu yasifichuliwe. Lakini yule aishie kwa ukweli huja kwa nuru, ili aonekane wazi kwamba matendo yake yametendeka katika Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He who walks in darkness does not want to come to the light, because they know once they come to the light, their evils will be exposed.
Yeye anayetembea katika giza hataki kukuja kwa nuru, kwa sababu wanajua wakikuja kwa nuru maovu yao yatafichuliwa.
So they keep away.
Kwa hivyo wanakaa mbali.
And I always tell you guys, every time there is anything that is not clear, once you bring it to the light, then you have overcome evil.
Kila wakati nawaambia, ikiwa kuna kitu ambacho si dhahiri, unapoileta tu kwa nuru, basi umeshinda uovu.
Because of that contestation, the devil wants to break your relationships.
Kwa sababu ya hiyo mabishano, adui anataka kuharibu mahusiano yenu katika familia.
In the family, he wants to bring misunderstanding between a husband and wife,
Inataka kuleta kutoelewana kati ya mume na mke,
because between parents and children.
kati ya wazazi na watoto.
But once we come together and discuss,
Lakini tukikuja pamoja na kujadili,
then we understand the root of the evil and we are able to overcome it.
basi tutaelewa mzizi wa uovu na tutaweza kushinda.
Hallelujah. Don't say, today, the way I saw Overseer Simon look at me,
Usiseme leo jinsi nilivyoona Overseer Simon aliniangalia, sasa nimeshawishika, huyu mtu ananichukia.
now I am persuaded. This man hates me. But go to him and say, Simon, when you were praying in front of the altar today, you looked at me with very bad eyes.
Lakini nenda kwake umwambie, Overseer Simon, ulipokuwa unaomba kwa madhabahu leo, uliangalia kwa macho mbaya.
Kwani nimekufanyia nini?
Kwani nimekufanyia nini?
Atakwambia, if there is somebody I really value in this altar, it is you.
Atakwambia kama kuna mtu ambaye namdhamini kwa hiki madhabahu ni wewe, basi umeshinda uovu.
You see, now you have overcome evil. Hallelujah. But sasa you see things, imaginations.
Lakini sasa unaona vitu kwa fikira zako tu.
What has actually eaten up the church is imaginations, people's imaginations.
Kile ambacho imeharibu kanisa ni watu, vile watu wanafikiria.
I saw the way that person greeted you. Kwani muna nini kati yenu?
Niliona vile huyo mtu alikusalimia, kwani mko na nini kati yenu?
You see? Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Let the light so shine in our midst.
Wacha nuru iangaze miongoni mwetu, na wakati nuru imeangaza itaondoa uovu wote.
And once the light shines, it will drive away all the darkness. Hallelujah.
Haleluya.
Those evil imaginations, everything that exalts itself against the knowledge of Christ, let us pull it down subject to the obedience of Christ.
Hizo fikra za uovu, kila kitu ambayo inachikweza juu ya hekima ya Kristo, wacha tuishushe chini kwa ajili ya kutii Kristo,
Because the Lord is coming to judge everything that is evil.
kwa sababu Mungu anakuja kuhukumu kila kitu kilicho ovu.
And anyway, Hebrews 12:14,
Na hata hivyo kitabu cha Waebrania 12 mstari 14,
the Bible is admonishing us to be at peace with all men.
Biblia inatuagiza tuwe kwa amani na watu wote.
And he starts with, seek for peace with all men. After that, you do what?
Na anaanza kusema tafuta amani na watu wote, na baada ya hiyo ufuate uhaki.
You pursue holiness. You cannot pursue holiness before you seek peace with all men.
Huwezi kufuata utakatifu kama hujapata amani na watu wote.
This is a new era.
Hii ndio mwanzo mpya.
We are going to face it as it is.
Tutaenda kukabiliana nayo vile ilivyo.
You do this to me, I bring you.
Unanifanyia hivi na kuletea, nakwambia sema hapa.
Nikwambie, ebu sema hapa. Hapa unasema sikupendi, give me a reason.
Unasema sikupendi, nipatie sababu.
You know, the man of God in judging was said, Chile, give me a reason, give me a reason. 3 times I ask you, give me a reason why I should not judge you.
Alikuwa anauliza munipatie sababu, mbona nisiwahukumu?
And me, I will ask you, give me a reason.
Nipatie sababu.
Give me a reason, I'm asking you.
Nipatie sababu na kuuliza,
So that now we kill evil in our midst.
ili tupate kuharibu uovu, ili Yesu apate kutawala,
That Jesus may reign. So that those things that are being done in secret, we expose them. So that the church of Christ can be free.
ili hayo mambo yanayofanyika kwa siri yawekwe dhahiri, ili kanisa la Kristo lipate kuwa huru.
Those things that are discussed in secret.
Mambo ambayo yanajadiliwa kwa siri
Those who are born again, they are people of the light. You need to talk openly.
lazima uongee kwa uwazi.
Hallelujah.
Haleluya.
If I say something about it, it is something I will say it before you.
Ikiwa nitasema kitu kukuhusu, ni kitu ambaye nitasema hata ukiwa mbele yako,
And I will repeat it.
na nitairudia.
I will give you the reasons why I feel the way I feel.
Nitakupatia sababu kwa nini ninahisi vile ninahisi.
Hallelujah.
Haleluya.
So that there can be light in the house of the Lord.
Ili kuwe na nuru katika nyumba ya Bwana.
If I feel you person, you were so fiery some time ago, but the fire is going away, I will tell you, why is it that I don't see the fire in you?
Ikiwa ninahisi ya kwamba kuna wakati ulikuwa na moto na moto inaanza kupotea, na kuambia ni kwa nini sioni moto ndani yako?
What is happening to you?
Ni nini nakufanyikia?
So that you don't die a spiritual death when I'm watching you.
Ili usikufe kifo cha kiroho wakati na kutazama.
Are we together, church?
Je, tuko pamoja kanisa?
But those who want to be willing to eat the good of the land, they will surely eat it.
Lakini wale ambao wanataka, kama wanataka kula mema ya nje, kwa hakika watakula.
But there are those whose evil deceptives,
Lakini kuna wale ambao udanganyifu wao wa uovu.
they will be carried out. You can imagine God himself is saying, I have searched your heart and I have seen this heart is evil.
Unaweza fikiria Mungu mwenyewe anasema, nimechunguza moyo wako na nimeona moyo huu ni mwovu, kwa hivyo nimekutumia roho.
So I have sent you a spirit so that huyo roho akusaidie kuendea na uovu wako, ili nikuje nikuangamize. Can you imagine God himself who created you?
Hebu fikiria Mungu mwenyewe aliyekuumba,
Their ways were evil.
njia zao zilikuwa ovu, hawakuwa tayari kubadilika.
They were not willing to change. The Lord has sent you prophets.
Mungu amewatumia manabii.
Do we listen even to the word of God through the mightiest prophets?
Je, tunasikia hata neno la Bwana kupitia manabii wa Bwana?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Do we know what is the calendar of the Lord as at now?
Je, tunajua kalenda ya Bwana ni nini?
Do you know what the Lord said yesterday?
Je, unajua Bwana alisema nini jana?
No. Tunaishi wakati ambao at a time when you don't want to spend half a day without knowing what was said on the radio.
Tunaishi kwa wakati ambao hautaki kupoteza nusu ya siku.
How can you stay for a whole week?
Unawezaje kukaa juma nzima
You don't know what the Lord said on the radio. Then you are a stranger in Jerusalem.
bila kujua ni nini Bwana alisema kwa redio? Basi wewe ni mgeni Yerusalemu.
You don't know the things that happened in Jerusalem.
Haujui ni nini kilitendeka Yerusalemu.
You don't know the talk in Jerusalem.
Haujui mazungumzo ya Yerusalemu.
You know the two were walking with Jesus, and they were just talking about the death of Jesus.
Unajua wawili walikuwa wanatembea na Yesu. Walikuwa wananena juu ya kifo cha Yesu.
And the Lord is just walking with them, and he said, kwani what happened?
Na Bwana anatembea na wao. Ati kwani nini ilitendeka?
And who was this man?
Na huyu mtu alikuwa nani?
Wanamuuliza, are you the only visitor in Jerusalem?
Anamuuliza, kwani wewe ni mgeni hapa Yerusalemu?
The whole of Jerusalem is stunned that this man talked about he will die for 3 days and on the third day he rose.
Yerusalemu nzima wameshangaa ya kwamba huyu mtu aliongea kuwa atakufa kwa siku tatu.
And now we see these things happening.
Na sasa tunaona mambo haya yanatendeka.
So, it's amazing.
Kasema ni ajabu.
Kumbe they are talking to the Lord and they didn't know.
Kumbe wanamuongelesha Bwana mwenyewe na hamjui.
We are talking about the coming of the Messiah.
Tunaongea kuhusu kukuja kwa Mesia.
We are preparing ourselves for the coming of the Messiah.
Tunajiandaa kwa ajili ya kukuja kwa Mesia.
We must leave everything.
Lazima tuache kila kitu, tutafute uso wa Bwana, tujue kuna mabishano,
Seek the face of the Lord. Know there is a conflict. Know that the enemy already knows the time span,
tujue kwamba adui tayari anajua muda, siku ambazo zimebaki.
the days that are remaining. And him,
Na yeye,
as I finish, the enemy has assigned his demons to bring you down.
ninapomaliza, adui ameweka mapepo yake wa kuangusha chini,
But the Lord has also assigned his angels and the Holy Spirit to warn you.
lakini pia Bwana ameweka malaika wake na Roho Mtakatifu akuonye.
Even as I preach right now, the Holy Spirit is warning you.
Hata ninapohubiri sasa, Roho Mtakatifu anakuonya.
Are you going to listen to the voice of the Spirit?
Je, utasikia sauti ya Roho
Or you're going to listen to the voice of a man?
ama utasikia sauti ya binadamu?
The Lord loves you.
Bwana anakupenda na Bwana anauliza,
And the Lord is asking, why would you die, O man?
ni kwa nini ukufe binadamu?
Ezekiel 33 verse 11.
Ezekieli 33:7.
Why would you allow yourself to die?
Ni kwa nini ujiruhusu ukufe?
For God so loved the world, he sent his only begotten Son.
Kwa kuwa Mungu aliupenda ulimwengu akatuma mwanawe pekee, yeyote atakayemwamini hatapotea, lakini atakuwa na uzima wa milele.
Whosoever will believe in him will not perish, but will have everlasting life.
Could it be that
Je, yaweza kuwa
the Lord has been speaking to us?
Bwana amekuwa akituzungumzia?
The Lord has sent coronavirus.
Bwana ametuma coronavirus.
Tokeni kwa dhambi.
Tokeni kwa dhambi.
The Lord has raised cripples in our midst.
Bwana ameinua viwete miongoni mwetu.
He has loved us that much. And yet we are walking in sin.
Ametupenda kiwango hicho. Na bado tunatembea kwa dhambi.
The places where we live, our neighbors will be shocked to hear that we are born again.
Mahali ambapo tunaishi, majirani wetu watashangaa kusikia tumeokoka.
Are we the ones who are defiling the holy ministry of the Lord?
Je, ni sisi ambayo tunanajisi huduma takatifu ya Bwana?
And the neighbors are saying, if that toba iko kama vile tunaona hapa, heri niendelee kwa kanisa yangu ambayo imekufa.
Na majirani wanasema, ikiwa hiyo toba iko kama vile tunaona hapa, heri niendelee kwa kanisa yangu ambayo imekufa.
Kwa sababu nimeangalia, nikiangalia I don't see any fruit.
Kwa sababu nimeangalia, nikiangalia sioni tunda lolote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ukiwa pale mtaani unavaa tule tu strings, eh? You are exposing your nakedness.
Unaonyesha uchi wako
And men are lusting after you.
na wanaume wanakutamani kingono.
Umevaa tu, what are they called? They call them on spaghetti or something. You are wearing spaghetti.
Unavaa spaghetti, kifua wazi, na unatoka kule nje,
Bare, open. And you are going out there. Unaenda bathroom, the communal bathrooms, umevaa towel.
unaenda kwa umevaa tawela.
How dare you exposing your nakedness?
Wewe unawezaje? Unaonyesha uchi wako.
And they are like, but this one,
Na wanashangaa na huyu,
we are just the same.
sisi tuko tu sawa, tunakaanga hapo nje.
Tunakaanga hapo nje, tunachapa stories, tunasengenya pamoja. Eh? Which heaven?
Mbingu ipi?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakianza matani, wewe ndio number one, wanasema tunapenda the way anatufanya tucheke. Eh? Praise the name of the Lord. There is a contestation.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mabishano.
The Lord expects us to stand with the testimony of Jesus.
Bwana anatutarajia tusimame na ushuhuda wa Yesu.
For as I finish, please allow me to read in the book of Revelation chapter 3 chapters now.
Kwa hivyo ninapomaliza,
As I finish, and those verses, they are self-explanatory.
na hizo andiko zinajieleza yenyewe
Bwana asifiwe sana. So, in the book of Revelation chapter 21 verse 8.
kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 21 mstari wa 8.
Revelation 21 verse 8. The Bible says, but the cowardly, unbelieving, abominable, murderers, sexually immoral, sorcerers, idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burns with fire and brimstone, which is the second death.
Biblia inasema,
Can you read?
lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Hallelujah.
Haleluya.
Revelation 20, verse 11 to 15.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11.
And the Bible says, then I saw a great white throne, and him who sat on it, from whose face the earth and the heaven fled away, and there was found no place for them. And I saw the dead, small and great, standing before God, and books were opened, and another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged according to the works by the things which were written in the book. The sea gave up the dead who were in it, and death and Hades delivered up the dead who were in them. And they were judged, each one according to his works. Then death and Hades were cast into the lake of fire. This is the second death. And anyone not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Read for us 14 and 15.
Kisha amina. Sura ya mstari wa 14. Kisha mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Iwapo mtu jina lake halikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa la moto.
Revelation chapter 22 from verse 18 to 19. For I testify to everyone who hears the word of the prophecy of this book. If anyone adds to these things, God will add to him the plagues that are written in this book.
And if anyone takes away from the words of the book of this prophecy, God shall take away his part from the book of life, from the holy city, and from the things which are written in this book.
Namwonya kila mtu asikie maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiongeza humo chochote, Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Kama mtu yeyote akipunguza humo chochote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Hallelujah. Isn't that a warning enough for us?
Hallelujah.
In the book of 1 Corinthians chapter 1 verse 18, the word of God says, for the message of the cross is foolishness to those who are perishing.
Nasema
But to us who believe, it is the power of God unto salvation.
neno la Bwana ni upumbavu kwa wale wanaopotea, lakini kwetu tunaokolewa ni nguvu za Mungu.
So church, we are coming at a time when people who are believed in their own falsehood, they want to hear the messages that will soothe their itching ears.
Kwa hivyo kanisa la Bwana, tunakuja kwa wakati ambapo watu wameamini uongo wao, wanataka kusikia ujumbe ambayo itatosheleza masikio yao ambayo inawasha.
But for us who believe, we just want to hear the truth and the truth alone.
Lakini kwetu ambao tunaamini, tunataka tu kusikia ukweli na ukweli pekee.
And the truth of the matter is, we must repent, for the Messiah is coming.
Na ukweli ni kwamba lazima tutubu kwa sababu Mesia yuaja.
I want us to rise on our feet.
Nataka tusimame.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I want us to go through what the Lord has spoken today. Remember, there is a conflict every time in everything that you do.
Kumbuka kuna mabishano kila wakati na kila kitu ambacho unafanya kuna mabishano,
There is a conflict. And the enemy is trying to stop you from worshiping the Lord.
na adui anajaribu kukuzuia usimwabudu Bwana.
Napeana kwako Yesu Kristo,
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninaomba Yesu Kristo,
Naomba Yesu Kristo,
utumie maisha yangu jinsi upendavyo.
tumie maisha yangu jinsi upendavyo,
Uniwekee chuki kati yangu
niwekee chuki kati yangu
na aina yote ya uovu.
aina yote ya uovu.
Kuanzia siku ya leo,
Kuanzia siku ya leo,
na kupatia maisha yangu Yesu Kristo.
katika maisha yangu Yesu Kristo,
Na ninakuahidi Yesu Kristo,
nakuahidi Yesu Kristo,
nitakuishia wewe peke yake siku zote za maisha yangu.
kukuishi wewe peke yako siku zote za maisha yangu.
Nijaze na Roho wako Mtakatifu
Jaza na Roho wako Mtakatifu,
aniandae kwa unyakuzi.
niandae kwa unyakuzi,
Na siku ya leo nimeokoka.
na siku ya leo nimeokoka.
Asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kuniokoa.
Nimeomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amen.
Nimeomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amen.
Acha tupigie Bwana makofi.